Kristo wa Nazareti atukuzwe sana. Ndugu wasikilizaji ambao mnatusikiliza majira haya. Kwa jina ninaitwa Kuhani Emmanuel Christian Matinya, ni kuhani msaidizi wa kanisa la Haven of Peace Christian Church linaloongozwa na kuhani wa Yesu Kristo, Kuhani Sila Yona Mtui. Siku ya leo ningependa kuwaletea ujumbe ambao ni mzuri kabisa, ujumbe ambao Yesu ameuachilia kupitia mpako wa mafuta wake Kuhani Sila Yona Mtui katika kanisa la Haven of Peace lililoko Mwenge Lufungira. Kupitia siku ya leo, siku ya Ijumaa ya leo, kuna somo ambalo baba yetu Kuhani Sila ametuandalia linalosema Bwana fufua kazi yako ndani ya watu wako. Manake kila mtu ana kazi ambayo Mungu ameikusudia ndani ya maisha yake, lakini kuna kazi nyingi ambazo zimekufa. Manake hizi kazi zinazozungumzwa ni karama za watu, vipawa vya watu, huduma za watu zimekuwa na umauti ndani yake, manake zimekufa. Lakini kupitia siku ya leo somo hili Yesu amemwachilia baba yetu Kuhani Sila kwamba ni lazima watu wakafufuliwe karama zao, watu wakafufuliwe vipawa vyao, waliokuwa wako chini kwenye uchumi, kwenye kila jambo. Wengine wamekufa, manake magonjwa yameachiliwa kwao, ndiyo yamesababisha udumavu kwenye maisha yao. Lakini siku ya leo watakaofika mahali hapa ni lazima wakaweze kufunguliwa na zile kazi zao zikaweze kufufuka ndani ya maisha yao. Kwa ufupi, ningeweza kusoma kidogo ile kitabu cha Habakuki sura ya 3 na mstari wake wa 2. Biblia inasema, Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Kumbe kupitia kufufua kazi za watu, kuna watu wengine kazi zao zilikufa kwa sababu ya dhambi. Kuna kazi zao zilikufa kwa sababu ya mabaya yaliyotendeka. Lakini kupitia neno hili, manake Mungu anaenda kukumbuka rehema, anakwenda kuachilia uponyaji na karama za watu zikaweze kufufuka. Kuna kazi wengine ni ndani ya biashara, wengine ni ndani ya makampuni, kazi zao zimekufa. Lakini siku ya leo kupitia neno ambalo baba yetu amepewa na Yesu kwa ajili ya kufufua kazi za watu, siku ya leo kila mmoja atakuwa huru kabisa. Na ningependa kuwasihi wale ambao wanasikiliza ujumbe huu, mahali popote unapotokea, iwe unatokea Tegeta au Bagamoyo Road, panda gari zinazokwenda Mawasiliano, shuka kituo kinaitwa Lufungira. Ukishuka nyuma ya hicho kituo, zunguka nyuma ya kituo, utaona bango kubwa kabisa limeandikwa Kuhani Sila Yona Mtui. Mahali hapo unaweza ukapiga simu kwenye namba ambazo ziko kwenye hilo bango. Kama utashindwa kupiga namba kwenye hilo bango, hapo hapo ulipo kwenye hilo bango, tembea kidogo mbele yako, utakutana na mtaa umeingia kushoto, ingia na huo mtaa. Mbele yako kidogo utakutana na mtaa mwingine umeingia kulia, ingia huo mtaa, muulize mtu yoyote, mwambie Kuhani Sila Yona Mtui, kanisa la Kuhani Sila Yona Mtui, atakuelekeza mahali ulipo. Utaingia mpaka ndani ya hema na utakutana na Kuhani Sila. Siku ya leo ataombea mtu mmoja mmoja na kufungua watu wote ambao wataingia ndani ya kanisa hilo. Lakini kama unatokea Gongo la Mboto, unatokea Buguruni, panda gari zinazokuja mpaka Mwenge au zinazoenda Bagamoyo au zinazoenda Makumbusho, shuka kituo kinaitwa Lufungira. Kwenye hicho kituo vuka upande wa pili, utakutana na kituo kingine ambacho utazunguka nyuma ya hicho kituo, utaliona bango kubwa. Hilo bango chukua namba pale, piga simu na utapokelewa bila shida ya aina yoyote. Kama unatokea Makumbusho, manake unatokea mjini, panda tu gari, kisha shuka Mwenge Lufungira. Uliza tu mtu kituo cha Mwenge Lufungira atakuonyesha. Ukishafika hapo piga simu na utapokelewa bila tatizo la aina yoyote. Watu wote tunawakaribisha, dini zote, dhehebu lolote. Kanisa letu halichagui dini ya mtu, bali yeyote ambaye anahitaji Mungu aweze kumfungua, basi tunakukaribisha sana. Ni jioni ya leo ambayo ni Ijumaa ya leo, kuanzia saa 10 jioni ibada yetu itakuwa imeanza kwa ajili ya sifa na waimbaji mbalimbali watakuwepo mahali hapa. Tunakukaribisha sana wewe ambaye utasikia ujumbe huu. Kama utakuwa na ndugu, jamaa, rafiki mwenye matatizo mbalimbali, unaweza kumpa ujumbe huu na akaweza kufika mahali hapa. Lakini inawezekana mwingine akashindwa kuchukua ile namba mahali pale tuliposema, basi unaweza kuandika namba hii ambayo inaweza ikakusaidia mahali popote utakapokuwa una tatizo lolote, piga simu wakati wowote masaa 24 utasaidiwa. Namba ni 0757574398. Hiyo ni namba ya mimi ambaye ni kuhani msaidizi wa Kuhani Sila Yona Mtui. Tunawakaribisha sana wote, tunawapenda na Mungu awabariki sana. Amen.